Shuka kwenda kuchukua mpira Mohamed Zrida, Walid Sabah navusha ule mpira mrefu pembeni kule, anakontrola kutenga mpira kwa Hamza Kaba. Hamza! Matatizo ya kiufundi katika safu ya ulinzi ya Simba yanaendelea kutibiwa na Hamza Kaba. Mawasiliano hafifu yanampa nafasi ya kushambulia ule mpira na kupeleka kwenye kamba za wekundu wa Msimbazi. Anamfuata alipomwamba Lusaka na kumwambia nami naweka kamba ya nne katika michuano hii ya ligi ya mabingwa. Ulitengwa mpira, walitegeana wachezaji wa Simba, akapita katikati yao na wakaenda kutuma salamu. Joash Onyango Achieng alimtegea Aishi Manula, naye Aishi alidhani Joash Onyango anaweza kucheza hiyo mali. Pale pale mpira unapita, Raja Casablanca wanatangulia. Yule yule wa Dar es Salaam ndiye yule yule wa Morocco. Hamza Kaba alifungua account katika uwanja wa Benjamin Mkapa na anaifungua hapa ndani ya Mohamed wa tano. Raja Casablanca 1, Simba 0. Kiungo cha kushambulia katika mchezo huu Yusri Bozok. Haya, kwenye nafasi Jean Baleke ananyanyua nafasi nzuri, Baleke, Jean Baleke! Simba Sports wanasawazisha, linafungwa bao zuri sana, mabao ambayo yamezoelewa kufungwa kwenye viwanja vikubwa, bao ambalo utaliona Santiago Bernabeu, Old Trafford, Fly Emirates, linafungwa ndani ya dimba la Mohamed wa tano na Mkongoman Jean Baleke. Wanafanya makosa, mpira ambao Mzamiru Yassin unamkuta kwenye njia, anaiomba Jean Baleke kisha anamwambia kaokote kunyavu. Mwamba alifika na kuweka presha, mpira ambao ulipigwa kwenye njia na Baleke anaenda kuifanya kazi yake ya msingi katika kikosi cha Simba. Bao lake la tatu, na anaenda kuambia mashabiki haya, imbeni niwasikie. This is Simba. 1-1. Tafuta njia ya kuondoka pembeni, Badawi anaitenga kwa Hamza Kaba. Hamza anautenga mpira ndani, bado yuko na mpira, naondolewa na ni mkwaju wa penalty. Raja Casablanca alifanikiwa kuweka mpira kwenye mchezo Hamza Kaba na kukaa mbele ya Joash Onyango Achieng ambaye anaicheza foul inayokuwa faida kwa Raja Casablanca. Hamza Kaba wanarejea tena katika uongozi wao Raja Casablanca. Yule yule Hamza Kaba, lakini kwa staili ya utofauti, anamuuza Aishi Manula katika mkojo wa penalty na anaandika bao lake la tano katika michuano hii. Alienda kushoto Aishi, mpira ulienda kulia. Raja 2, Simba 1. Bado dakika zipo, bado muda upo wa mnyama kuweza kurejea tena na kusawazisha. Raja mfungaji wa mabao mawili anaenda nje. Hamza Kaba anaingia Sufian Benjdida. Zakaria Labib nafika mpira kwa Mohamed, ananyanyuliwa kwa Mohamed tena kwenye nafasi, Mohamed!
Hii inaweza kuua mioyo ya wachezaji wa Simba ambao waliamini wanaweza kufanya kitu. Mlima unazidi kuwa mkubwa. Bao la tatu ametokea bench Mohamed, na pengine kwenda kuwapa uhakika zaidi Raja Casablanca wa pointi tatu kwa kuandikia bao hili. Ulinyanyuliwa mpira na Adel Aufi, kamkuta akiwa kwenye motion, akauongezea njia katika eneo ambalo Aishi hakuamini kama unaweza kupigwa mpira pale. Raja 3 Simba 1. Super sub Mohamed akipokea pasi kwa super sub Adel Aufi Benguit.